Unaweza juaje kwamba unajidharau, you're looking down on yourself, wakati unaona kwamba maneno yako hauchunguzi navyo vitu ambavyo unasema unaambia watu, vitu zenye we mwenyewe unajiambia, kama kwamba hizi maneno unaongea unasema, sikuwa namaanisha, nilikuwa nasema sema tu. Sasa inamaanisha kwamba maneno yako haujaipea thamani. Na kama wakati sasa wewe maneno yako hauzithamini, maneno yako unazidharau, kwamba unaweza tupatupa tu maneno na kwamba unaweza ambia tu mtu chochote tu imekuja, huwezi chagua maneno yako. Ni kwamba unaweza kuwa kwamba hutaki hata unakataa kuongea na wengine. Hiyo inaonyesha kwamba unadharau maneno yako, na maneno yana nguvu. Maneno yako inaweza saidia mtu sehemu fulani, labda ameshuka chini kwa tumaini. Maneno yako inaweza mpa mtu nguvu ya kusogea mbele. Maneno yako ni muhimu sana kwa wote ambao wamekuzunguka hapo. Kikuu yenye unawasaidia nayo hata kuzidi pesa na vitu zingine ni maneno yako, kwamba unazungumza nao na wanapokusikia inawapa nguvu, sababu maneno yako ina nguvu. Wewe usidharau maneno yako, maneno yako ina nguvu sana. Unapozungumza na wenzako ambao wamekuzunguka, hapo unaongeza nao nguvu. Sasa wakati umejua thamani yako, sababu hizo maneno yako zinatoka wapi? Maneno yako inatoka moyoni mwako, na mambo ambayo yako kwa moyoni mwako, huyo ndio wewe sasa. Ina maana maneno yako inatoka, inaweza tuambia kwamba huyu ni mtu aina gani, huyu ni mtu fulani. Sasa tunaambiwa kwamba yale ambayo unanena moyoni mwako, huyo ndio wewe sasa. Sababu maneno ndio yenye kwa moyoni mwako ndio inafanya hizi matendo yote inafanya, yote yanatoka moyoni mwako. Kila kitu yenye utakutana nayo mzuri na mbaya, yote inatoka moyoni mwako. Sasa moyoni mwako inatoa hizi vitu ambapo zinakuwa na effect, zinaweza bomoa, zinaweza jenga pia. Sasa maneno ina nguvu sana. Ndiposa tusiwe watu wa kudharau maneno. Hivyo ndio tunaenda hadi tunadharau maneno ya Mungu. Mungu anasema kwamba wewe ametuma mwanawe sababu anakupenda na amekufa sababu huyo mwanawe amekufa sababu ya hizo dhambi zako. Wewe unadharau hiyo maneno. Hii ni maneno inafaa tushikilie kwamba Mungu ametupenda, ameshatuma mwanawe amekufa sababu ya dhambi zetu. Kwamba sisi sasa dhambi zetu, sasa sisi dhambi zetu sasa si hatuwezi ziita zetu tena. Sababu gani? Kuna mtu ambaye amezilipia, amekufa sababu ya hizo hizo dhambi zetu hizo. Ina maana sasa wewe inafaa utambue kwamba huyu mwana wa Mungu ambaye alitumwa, huyu mwana wa Mungu hajachukua dhambi zako peke yake, hadi za wajukuu wako na wajukuu na vitukuu vyako. Amechukua dhambi za ulimwengu mzima. Huyu ni mtu mwenye dhambi zako zenye ulishafanya, yenye unafanya saa hii na yenye utakuja kufanya zote, ameichukua yote. Hivyo ndio anasema, hivyo ndio Biblia inasema, sababu kitendo ambaye Yesu alitenda msalabani haikuwa ya muda fulani, ni kitendo yenye ilikuwa eternity, ni kitendo haina mwanzo haina mwisho. Ndiposa watu wenye walikuwa wanaishi kabla ya Yesu wote dhambi zao ililipwa. Watu wenye wameishi baada ya Yesu na wenye watakuja kuamini wote, dhambi zetu imechukuliwa. Hadi wale wote wenye wanaenda jehanamu dhambi zao imechukuliwa. Shida yao ni kwamba hawaamini, hawajaamini kazi, upendo wa Mungu, hawajai welcome, hawajaikaribisha hiyo upendo wa Mungu moyoni mwao ili ianze kuwafanyia kazi. Kama uamini chochote, hiyo kitu haiwezi kukufanyia kazi. Chochote yenye unaamini moyoni mwako ndio inakufanyia kazi. Kama unaamini uongo, hiyo uongo itakufanyia kazi. Ina maana kila kitu ambayo tunaona mbaya ni sababu tunaamini vitu mbaya mbaya. Ndiposa tunakutana na vitu mbaya mbaya huku nje, sababu hizo vitu ziko moyoni mwetu tunaziamini. Ina maana tukibadilisha imani yetu, tukiruhusu kwamba tupeane hii moyo wetu kwa Mungu muumba wetu atuibadilishe, Tutabadilika na vitu ambazo tuna experience, sababu tutakuwa sasa moyoni mwetu vitu zinatoka ni safi, na tutakuwa tunakutana na vitu safi kila wakati. Sasa tutakuwa sisi ni wale ambaye kwa lugha ya kawaida wanasema wasafi, lakini hii ni wasafi kutoka ndani, sio wasafi wa nje tu. Yaani hii ni wasafi.